E bwana, big vibe sana, lakini ni siku nyingine tena pendwa kabisa kuweza kukufahamisha au pia kukujuza, yani usichokijua na unaambiwaje, yani usilolifahamu kwa upande wa uwekezaji wa Boss Majizo. Wengi walikuwa wanamshindanisha na Nasib Abdul Diamond Platnumz katika swala zima la media house, yani huku Wasafi Media, lakini pia huku TVE ambao pia ni moja ya media house kwa upande wa Boss Majizo. Sasa nikujuze usilolijua, yani unaambiwaje thamani ya mjengo mpya ambao pia ni mjengo wa kisasa katika upande mzima wa zile electronics za media house katika swala zima la uendeshaji wa vipindi, unaambiwaje? Je, ulikuwa unafahamu imechukua zaidi ya gharama ya shilingi ngapi? Basi nakusanua, lakini pia nakujuza rasmi kabisa kwa kupitia Boss Majizo, na niweze kufahamisha kwamba kwa kupitia channel yetu pendwa ya Hatuboy Media, basi taarifa hii unaweza kuipata exclusive kabisa na rasmi kabisa kwamba kwa upande wa nyumba ya kisasa au pia jengo ambalo unaambiwa katika chumba ambacho kina microphone zaidi ya 12 na zote ni za kisasa, moja iko movable, lakini pia na zingine ziko unmovable, yani ziko wireless. Kwa hiyo kwa upande mwingine sasa, yani thamani unaambiwa kwa upande wa gharama la mjengo mzima unaambiwa si chini ya bilioni 20. E bwana, sio simple, sio rahisi, sio utani na inawezekana. Yani kwa upande wa East Africa, yani mtu kuweza kuwekeza zaidi ya bilioni 20 katika swala zima la media haijawahi tokea.